Shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu kama alivyokueleza ndani ya studio zetu. Tuko naye Mheshimiwa Bernard Shinali ambaye ni mbunge kutoka Ikolomani kule. Good morning Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Nafurahia kuwa hapa siku ya leo. Asanteni kunialika.
Habari ya Ikolomani Mheshimiwa?
Ikolomani tuko sawa. Nataka kwanza kuwashukuru watu wa Ikolomani kwa kunipa nafasi ya kuwaongoza tena na kuwafanyia kazi.
Wow.
Ikolomani unavyojua iko katika Western Province pale Kakamega County.
Yeah.
Ni moja ya constituency 12 za Kakamega County. Yeah.
Na kwa sababu umegusia masuala ya kazi Mheshimiwa, umewafanyia kazi wananchi wa Ikolomani?
Tunajaribu.
Okay.
Yeah, huwezi kuwa unasema umefanya 100%, lakini tunajaribu.
Okay.
Ukiona wanakupa nafasi ingine ya kuwahudumia, inaonekana umejaribu na kuna yale wanatarajia uwafanyie.
Okay.
Sasa ndio hiyo tunajaribu tuone muhula huu, hii term, tuone tunaweza wasongesha maisha yao, wapate kupata masomo, wapate kupata barabara mzuri, wapate maji, wapate stima. Ndio tuone tukipatilisha maisha yao positively.
Naam. Okay. Na ukiangalia hivi kuna baadhi ya kazi ambazo unaweza kusema kwamba hizi mimi nimezifanya kwa muhula wa kwanza na muhula wa pili hivi sasa, ikiwa wananchi wa Ikolomani wamekupatia hiyo nafasi ya kuwahudumia, Mheshimiwa Bernard Shinali.
Nikiingia katika bunge mwaka wa 2013, Ikolomani haikuwa na lami yoyote.
Naam. Okay.
Tuliweza kuweka lami kutoka Sigalagala kwenda njia ya, hakukuwa na lami.
Hakukuwa na lami yoyote? Daktari hakuweka?
Sasa mi naongea yangu.
Okay.
Naongea yangu kwa sababu ya hiyo tuliweka lami kutoka Sigalagala kwenda Msoli mpaka Pukura.
Okay. Okay.
Ndio imeenda kuisha mpaka Sitindi. La pili ni saa hii sasa tunatarajia kufungua KMTC pale Ikolomani.
Okay.
Tushaijenga, iko kwa finishing. Tunatarajia kiongozi wa nchi akuja atufungulie hivi karibuni.
Okay.
Mashule katika upande wa elimu tumejenga shule kadhaa za kisasa za kuweza kusomesha watoto wetu ili waone wanapata mahali pazuri kama zile ziko katika miji mikuu ya Kenya.
Okay. Okay.
Mambo ya barabara pia tumeweza kuifungua Ikolomani. Saa hii kuna barabara zile zinaweza pitika kila mahali, kuhakikisha shule walimu wanafika, shule watoto wanafika, wakulima wanaweza peleka mali zao katika soko kutumia bila kukasana sana na kukwama katika mambo ya transport.
Okay. All right. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo imefanyika na kuna mengi ambayo unapania kufanya katika muhula huu.
Pia tunatarajia kuweka maji katika shule zote. Tunataka watoto wetu na walimu wakiwa katika shule waweze kupata maji kwa shule.
Okay.
Wasiteseke, na pia ikiwa pale tunasambaza kidogo wazazi nao waweze kupata.
Okay. Na ni kazi nzuri hiyo, Mheshimiwa Bernard Shinali ambaye ni mbunge wa Ikolomani, na kwa sababu natoka sehemu za Western, Mheshimiwa Shinali, lazima tugusie. Tukigusia Western tunajua mambo ya sukari, na kumekuwa na hii conversation ikiendelea sana kuhusiana na kiwanda cha Mumias. Kama mbunge kutoka sehemu za Western, maoni yako ni yapi kuhusiana na mambo ya Mumias Sugar?
Mumias Sugar ni kampuni ambayo imetusaidia wengi sana katika eneo la Western mzima. Na ni kampuni kila mwananchi ule ako pande hiyo, na wakulima wanatarajia kwamba Mumias iweze kusimama tena, ianze kusiaga, ipatie vijana ajira na isaidie watu wa area hiyo kwa kuinua uchumi.
Okay.
Rais amekuwa kule juzi na akasema anaichukulia mambo ya Mumias muhimu. Nafikiri ulisikia sijui mambo ni matatu yalitokea pande hiyo, na tuliona wale walikuwa wanapigana katika kotini wakitoa kesi.
Tunajua vizuri mswada ule umepita katika bunge, Mumias haikuwa baadhi ya hizo kampuni kwa sababu Mumias ni large share ni private. Na tunajua tena vizuri ya kwamba deni kubwa la Mumias, tipenja mkubwa wa Mumias ni KCB, na KCB ni serikali. So tunaamini ya kwamba vile rais anaposema atatoa hiyo madeni, atatumia njia hiyo pia kutoa madeni za Mumias iweze kusimama. Tuangalie wawekezaji kama yule ya huko anafanya kazi, tuone vile atakuwa. Kama hafanyi kazi, tuwatoe wote, tuweke mwekezaji ule ataweza kuendeleza Mumias iweze kutufaidi.
Okay. Na hii ndo kauli yako kama mbunge kutoka sehemu za Western, Mheshimiwa Shinali.
Hiyo ndio kauli yangu, na pia nataka kueleza kwamba sisi wajumbe wa Western tuko na caucus yetu na tunashauriana kila wakati hii maneno, na pia tuko na caucus ya Kakamega ambapo mimi ndio chairman.
Okay.
Saa tunashauriana kila wakati, wote tunashikana njia hiyo, tunataka Mumias iweze kufanya kazi.
Okay. Kumekuwa na mazungumzo mengi tu ambayo yameendelea, Mheshimiwa Bernard Shinali, kuhusiana na hali ya kimaisha vile ilivyo hivi sasa. Kwanza, maoni yako ni yapi? Tuanzie hapo.
Hali ya maisha iko juu, mpaka tukubali ya kwamba hali ya maisha iko juu.
Okay.
Serikali hii tunaitarajia ifanye iwezavyo, kwa sababu wao ndio wako kwa uongozi, wao ndio wanachukua ushuru, wao ndio wana mamlaka ya mwananchi kutembea kila mahali na kushughulikia hali kama hii.
Okay.
Hii mambo ya maisha iweze kurudi chini. Mambo ya masomo pia, nataka kuambia mambo ya school fees. Tunatarajia kwamba watoto waweze kusoma, pesa zile za serikali ziweze kufika kwa shule on time, isikuje inachelewa, saa ingine haifiki.
Okay.
Tunataka kama bajeti ishapitishwa, serikali ifanye bidii kwa kuokota ushuru, kwa kutafuta pesa kwa njia ile walipromise wananchi, watoto wetu waweze kusoma, na masomo inatakiwa ikuwe bure.
Okay. Okay. All right.
Mimi na kivyangu mi naona ya kwamba hii pesa tunapea gavana ya basari, tunapea mjumbe ya basari, tunapea MCA sijui pia yeye anafanya basari, yote irudi katika serikali kuu na iende kwa shule direct. Mtoto wa Kenya akiamuka ajue kazi yake ni kwenda shule, sio kuulizwa chochote, sio kuweka maisha ya mtoto kwa mikono ya mtu fulani, wakawe waanze kukawa ati fulani apate, fulani asipate, fulani asipate.
Okay.
Mimi kwangu naona wajumbe wana kazi mingi, MCA wana kazi mingi, gavana wana kazi mingi. Hii kazi ya masomo itolewe kwa mikono hiyo, hata ile presidential sijui scholarship yote hiyo pesa irudi kwa education, na watu wajue kweli masomo ni ya bure.
Naam. Okay. Kwa hivyo unapendekeza kwamba hakusi basari, kusi mambo ya basari yote yawe katika serikali ya kitaifa.
Pesa itoke tu kukienda kwa shule. Mtoto wa Kenya wowote mahali ako ajue ataamuka tu na kwenda shule bila kuulizwa chochote.
Kwa kifupi unasema kwamba jukumu la elimu litolewe katika serikali za kaunti, jukumu la elimu litolewe.
Basari. Basari.
Okay.
Basa jukumu la elimu liko na vitengo nyingi. Kuna mijengo, kuna mambo mingi, maji, nini.
Yeah.
Mimi nasema basari kwa sababu hiyo ndio school fees, ndio hiyo inafanya watu wanafukuzwa.
Okay. Peke yake.
Unapata watoto wengine wamekaa nyumbani, wengine wameokopa kuja shule. Irudi tu, mtoto akiamuka ajue kazi yake ni kwenda shule.
Kwa serikali.
Ukikutana na mtoto unamuuliza unafanya nini hapa? You are supposed to be in school.
Yeah.
Mtoto akipatikana kwa boma lako, kama we ni mzazi na mtoto si mgonjwa, na kama ni mgonjwa akuwe hospitali, kwa sababu tunajua pia serikali ina ile insurance imeweka watoto, akiwa mgonjwa anaenda hospitali anatibiwa bure.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sababu umegusia swala la basari na kusema kwamba unataka hili lirudi katika serikali ya kitaifa, binafsi umetoa basari katika eneo bunge lako?
Nimetoa.
Okay. Ngapi ngapi wanapata katika eneo bunge la Ikolomani?
Ni tofauti, ni tofauti kwa sababu kuna wale wako boarding, lazima wapatie tofauti.
Okay.
Kuna wale day school, kwa sababu shule fees ya day school inatakiwa iwe 7,000. So ukiwalipia kama 3,000, 4,000, umesaidia na mzazi kila tamu atoe shilingi 1,000, yeah, waweze kulipa.
Okay. Aha.
Yeah. So inakuwa tofauti.
Alright.
Kuna vile pia special school, zile watoto wale wako special school wanapata elimu ya tofauti, lazima pia tuwa support, kwa sababu usipowa support wazazi nao wanawaweka nyumbani.
Alright. Aha. Kweli.
Sasa tuwa support, wakuwe motivated wasome.
Okay.
Yeah.
Sababu ya kwa nini nimekuuliza hilo swali, Mheshimiwa Bernard Shinali, ni kwamba kuna mapendekezo ambayo unataka kuja nayo katika bunge la kitaifa. Already huyu Mkenya anahisi ya kwamba amefungika, anateseka na gharama ya maisha jinsi ilivyo. Una propose Kenyans wakuwe tax hata zaidi, right? That's what you're proposing.
Correct.
Okay. Tusikie hiyo story yako, Mheshimiwa Shinali.
Story yangu ni rahisi.
Aha.
Solomon, wewe ni mfanyakazi, unalipa tax, unalipa NSSF, unalipa NHIF, unalipa PAYE, mara hiyo mara hiyo.
Yes. Aha. Okay. Aha. Okay.
Wafanyakazi ndio wanafanya gurudumu la economy kwenda mbele.
Yeah.
Sisi ndio tunalipa ushuru, sisi ndio tunafanya kazi, lakini panapotokea shida kama corona, kama tsunami, kama El Nino, alafu wewe unapoteza kazi bila kutaka, bila Standard Group kutaka wewe uende nyumbani.
Okay. Aha.
Unakaa nyumbani, maisha yako yanasimama, hata ile tax unalipa inasimama.
Okay.
Mimi nakuja hapa nikisema mfanyakazi hajaangaliwa kwa tax hii yote. Wakati kitu kama hiyo inafanyika, mfanyakazi anaenda nyumbani. Akienda kuuliza nimekuwa nikichanga NSSF, anaambiwa ngoja ufike miaka 60. Akiangalia mambo ya NHIF imesimama. Hiyo inasema wewe na familia yako, kama we ni breadwinner, maisha yao imesimama.
Okay.
Watoto hawataenda shule, watoto hawataenda hospitali, we mwenyewe sasa mishahara yako kila kitu imesimama.
Aha.
Mimi nasema katika hii mambo tunafanya tuweze kupata 0.3% ya mshahara yako.
Okay.
Kama unapata 100,000 ulipe 300, ifanye insurance
Aha. Okay.
ya unemployment. Kitu kama hiyo ikitokea, inapotokea hiyo insurance ikulipe mshahara ile unapata miezi 6, ili ujipange, uwe uko na notice, uwe unaweza jipanga na maendeleo, na hapo pia inakupa muda ya kutafuta kazi ili uweze kuendelea kulipa hizo tax, serikali hiyo pia iweze kuendelea.
Okay. Aha. Aha. Okay.
Tunaelewana?
Nafikiri wa Kenya ndo wanakuelewa mheshimiwa, kuhusiana na haya ambayo unayasema. So hii tutahitaji.
Hiyo kama wafanyakazi, mi naona wafanyakazi wameachiliwa.
Okay.
Wakati wa corona watu walienda nyumbani, wengine wakawacha shule, watoto wakapata mimba hivyo, kwa sababu maisha ilisimama.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Aha. Aha.
Hakuna vile walikuwa wanasaidika. Nasema kuwe na hii insurance iko kwa nchi zingine.
So tutaita insurance tax.
No, Unemployment Insurance Fund.
Eh. Okay.
Yeah.
Unemployment Insurance Fund.
Yeah.
Okay.
Kama National Social Security Fund, which kwangu mimi naona hiyo haiwezi kusaidia saa hii,
Itakuja kukusaidia baadaye.
itakuja baadaye.
Ina make sense, mheshimiwa. Ina make sense.
Unaona?
Ina kujipanga na maisha ya kesho.
Yeah. Yeah, kujipanga na maisha ya kesho na ya saa hii.
Aha.
Unaona, hapo ndio mimi nakujia ndani nasema huyu mfanyakazi apewe motivation, apewe nguvu kuliko maisha isimame mara moja.
Aha. Okay.
Apewe nguvu ya miezi 6, ajipange, atafute kazi ingine, ajue hapa kumesimama, lakini kusisimame mpaka yeye mwenyewe akose chakula, Mpaka yeye watoto wake wakose fees, mpaka watoto wake wakose matibabu.
Okay. Okay. Na hii itakuwa kwa Wakenya ambao wameajiriwa.
Wakenya ambao wameajiriwa.
Okay.
Yeah.
Alright. Wacha tutasikia maoni ya Wakenya kuhusiana na hili swala. Mheshimiwa Bernard Shinali, ikiwa ndo mosi unajiunga nasi, akiwa mbunge wa Ikolomani, tukiwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Wacha tugusie gusie tu mawili matatu kabla ya kumpatia msikilizaji nafasi, kama kutakuwa na swali au kutakuwa na maoni uweze kusikia tu. Uko katika chama cha ODM.
Yeah, niko katika chama cha ODM.
Mazungumzo yanaendelea, naweza kusema hivyo.
Yeah.
Binafsi umesimama wapi kwenye haya yote ambayo yanaendelea katika mambo ya mazungumzo?
Mimi katika mambo ya mazungumzo nataka Kenya mzuri, nataka amani, nataka watu wapate ajira.
Okay. Naam.
Hiyo tu. Kama tunaweza elewana mambo ile pande hii ina raise na huku, Kenya ni moja, Kenya ni yetu. Tunataka watu wetu wapate ajira, tunataka maisha mazuri, tunataka tuone tukiendelea mbele.
Okay.
Hiyo tu ndio nasimamia, kwa sababu panapo furuku kila mahali mambo inasimama. Haiangalii ati huyu ni serikali, huyu si serikali, huyu alipika wapi kura. Hapana. Hata vile tunavyoishi kwa mtaa, hakuna ati sehemu hii ndio ya wale walipigia pande hii. Na ukishapewa mamlaka kama kiongozi, lazima uhudumie kila mtu.
Okay.
Yeah.
Kwenye gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo, Mheshimiwa Bernard Shinali wanasema inside push for Raila 2027 run. Sema 2027 baba kwe kwa debe bado. Mheshimiwa Shinali.
Na sasa unajua kuna mambo ingine mi pia huwa nasema wananchi wa Kenya, tunataka kusumbua Wakenya.
Okay.
Saa hii tumechaguliwa 1 year.
Yeah.
We have 4 years to serve.
Okay.
Hakuna kitu wameona. Sasa tunaanza story ya 2027.
2027, yeah. You can imagine.
Hapana. Hiyo mi nasema onyesha watu what you have done.
Yes.
Ukifika pale kuna wale mahali utasema hii imekosea hivi, sasa iende hivi, hii iende hivi. Hata mimi watu wangu wananiambia hivi, nawaambia mambo ya 2020. Tuulizane maneno ya saa hii. We have 3-4 years ahead.
Tufanyie wananchi kazi kwanza.
Tufanyie wananchi kazi kwanza. Yes.
One year ya President Dr. William Ruto, Mheshimiwa Shinali, do you believe the country is headed in the right direction?
I believe there are good things and there are others which have missed. We have promises which have failed, and we can see and believe kutakuwa na matumaini mazuri.
Oh, okay.
Yeah.
Kuna matumaini, kuna matumaini.
Kuna matumaini, yeah. Kuna matumaini kiasi.
Okay.
Na kuna pia 100% hatuwezi sema iko mzuri ama there are total failures.
Okay.
Yeah.
Lakini unasema kuna matumaini mbele.
Kuna matumaini.
Alright.
Yeah.
Katika hii tax ambayo na propose, Mheshimiwa Shinali, unasema tukatwe what percent? 3%?
0.3%.
0.3%.
If you are getting a salary of 100,000, you pay 300.
That is if I'm getting that salary of 100,000.
If that is what I said.
Okay. Okay.
Kama unapata mshahara ya 100,000, wanakata shilingi 300.
Okay.
Kwa sababu si kitu inafanyika kila wakati. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kama anapata shilingi 20,000?
Kutakuwa na minimum kama 50 bob ama ipo.
Okay.
Yeah.
Alright, tuko naye ndani ya studio zetu za radio zaidi ya radio, bila shaka mbunge wa Ikolomani Mheshimiwa Bernard Shinali, na kupatia nafasi kama kutakuwa na swali na mapendekezo haya ambayo nataka yaletwe katika bunge la kitaifa. Sasa hii imefikia wapi mswada huu, Mheshimiwa Shinali?
Mswada huyu sasa ni kama proposal.
Okay, it's a proposal.
Sa proposal imepita tu katika bajeti, inataka sasa maoni.
Aha. Okay.
We enrich it. Tuseme hii public participation, watu watoe maoni, waseme vile wanaona kama ni, watu waelewe kwanza.
Tutafanya public participation. Aha.
Unajua pia wanahabari mkisema tu tax kuongezwa ina
Yeah. Nafikiri umeieleza na hii public participation tunaianza hapa.
yeah. Yeah.
Nambari ya simu iko wazi, maoni yako na pia vile vile utaweza kuzungumza naye Mheshimiwa Bernard Shinali.
Yeah.
Nitakupatia hiyo nafasi, nambari ya simu ikiwa wazi, uweze kutupatia tu maoni yako, na kama kutakuwa na swali pia nafasi ndio hii nakupatia. Na kabla sijampatia msikilizaji nafasi ya kuweza kuuliza swali lake Mheshimiwa Shinali, juzi tumeona Katika chama cha ODM, baadhi ya viongozi wanataka kufurushwa katika chama. Maoni yako kuhusiana na haya?
Maoni yangu kuhusu wale wanavurushwa, haswa sijaelewa kabisa makosa yao ni nini.
Okay.
Najua sitaki kuanza kuongea na sijaelewa makosa yao kamili ni nini, kwa sababu imekuwa mkutano, nafikiri wengine wameambiwa hawakuweza kupata nafasi ya kusikizwa, na wengine wanasema ya kwamba wao walikuwa kazi ambayo wameruhusiwa na chama kufanya. So hiyo kesi kwangu sijaielewa kabisa.
Okay.
Lakini chama unajua ina msingi yao ya kufanya maneno yake.
Yeah.
Mimi nitapata nafasi pia ya kuweza kuyasikiza vizuri, ndio niweze kusema uamuzi wangu katika hiyo kufukuzwa ni gani.
Okay.
Yeah.
All right.
But kwangu mimi any member of parliament ako katika serikali, kwa sababu serikali iko mara tatu.
Yes.
Iko ile ya executive, iko ile ya judiciary, iko ile ya bunge. So you are in government. Hakuna ati serikali iko kando na ingine na vile watu wanaelewa.
Yeah.
Na wewe ukiwa umechaguliwa hivyo, ofisi yako hiyo mpaka utumie kuweza kuhakikisha ya kwamba unatetea Wakenya, unahakikisha wale watu unawakilisha wanapata vile inawezekanavyo, vile inatakikana, sorry, vile inatakikana kwa sababu ya mkao wa serikali, kwa sababu ya huduma ya serikali inaenda kwa watu wako.
Okay. Okay. Okay.
Na ofisi yoyote ile inatoa hiyo huduma mpaka ufike. Yeah.
Dakika naona zimesalia 10. Msikilizaji, kama kuna swali kuhusiana na mapendekezo haya ya mbunge wa Ikolomani Mheshimiwa Bernard Shinali, nitakuwa nakupatia hiyo nafasi. Nambari yangu ya simu iko wazi, tuweze kupiga gumzo tu kwa dakika hizi ambazo zimesalia, na tunapo tamatisha Mheshimiwa Shinali kuhusiana na swala zima la Luhya Unity, sababu wewe ni kiongozi kutoka sehemu hizi za Mulembe na kwa muda mrefu sana mmekuwa mkiyajadili haya. Mmefikia wapi labda na umoja wa Mulembe?
Umoja imekuweko tangu dunia itengenezwe.
Aha. Okay.
Umesikia Waluhya wakipigana?
Hapana.
Tumekuwa tu pamoja. Hiyo ni lugha ya siasa ile watu wanasema Luhya Unity, but Luhya wamekuwa pamoja, wanapendana.
Yeah. Okay.
Hawajawahi kuwa na shida katikati yao. Yeah.
Na for the first time katika serikali hii ya Kenya Kwanza, angalau tumeona kwamba kuna viongozi kutoka kwa Mulembe Nation, Mheshimiwa Shinali. Aha. Ukiangalia hivi inakupatia furaha katika moyo wako ya kwamba at least saizi kuna uwakilishi katika serikali na kwenye meza ya mazungumzo. Sasa kuna msemo wanasema kwamba kwenye meza kama hauko kwenye menu, kitu kama hicho. Sio kama unajua msemo. Saizi mko kwenye menu au nyinyi ndo meza?
Kuna serikali Waluhya wamekosa kweli?
Ama nyinyi ndo meza?
I don't, mimi sikumbuki serikali ambayo Waluhya wamekosa.
All right.
Serikali zote tumekuwa, ile ilipita tulikuwa na AG, tulikuwa na mawaziri hivyo, tumekuwa na Marende speaker, si mara ya kwanza tunakuwa na speaker. Kuna serikali ya Kibaki tulikuweko, serikali ya Moi tulikuweko, serikali hii ya Mheshimiwa Ruto tupo. Sioni serikali ambayo hatujawahi kuwa.
Nice. Okay. Good. Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Sijambo.
Hatujambo, karibu sana.
Asante, asante ndugu yangu. Naitwa Alex Ouno.
Alex, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Shinali, nakusalimia. Hujambo?
Sijambo Alex, asante sana.
Na kusikiza nikiwa Mombasa na nafurahia maoni ya kwako. Hiyo insurance fund, unemployment insurance fund, I think it's a noble idea ambayo sote tunafaa kuembrace.
Na ambapo umeelezea ni kwamba we don't need a lot of explanation because ni dhahiri kila mmoja ameelewa, na kwa hivyo mimi nakuunga mkono. Asante kwa kazi nzuri, mheshimiwa.
Asante sana Alex
Asante sana Alex.
kutoka county 001, county ya Mombasa. Anasema hiyo Unemployment Insurance Fund, right?
Yeah.
Ni hivyo. Nasema it's a noble idea. All right. Good morning.
Hello.
Hello.
Zuli.
Hey.
Habari ya leo?
Nzuri kabisa mami, karibu sana.
Lado Kikuyu hapa eh?
Ehe.
Mheshimiwa.
Asante. Habari yako?
Nzuri sana.
Asante.
Ehe.
Mimi naitwa Gladys wa Kikuyu. Sasa mimi kama mzaliwa wa Kakamega, mnasemanga tu mko pamoja, tuko pamoja, lakini ukifika time ya kusimamisha president mnagawana, mnakuwa vikundi kama mara 20.
Okay, asante sana. Asante, nafikiri tumelipata swali kidogo, lilikuwa tuna struggle kuweza kusikia swali hilo, lakini nafikiri mweshi umeweza kulisikia hilo swali, tutalijibu.
Nimeipata.
Good morning.
Hello.
Hello, habari ya asubuhi.
Ni aje Zuli?
Fiti sana.
Ni Zige mkulima hapa nikiwa maeneo ya Muhaya, Vihiga County.
Karibu sana Zigi Mkulima.
Shinali, mbunge wa Shinali,
Yes, mbunge wa Ikolomani.
Ikolomani,
Ikolomani, Shinali yani.
Yeah.
Uko vipi?
Niko salama.
Mimi kile kitu ningekuuliza kwamba unajua sisi kama kutoka huku Uluyani kuna ile tunaweza kukaa aje? Unajua, kwa sababu naona viongozi wengi huku Uluyani, hata kama tunasema tuko serikalini, kuna ile madharau kwa mtu, anaona akiwa mahali fulani anadharau kiongozi mwingine. Ndio inafika ile wakati tunasema hata kama tuko serikalini, unajua unaweza kuwa serikalini kila wakati uko serikalini, lakini unajipata uko kwa serikali lakini hauwezi saidia watu wako wa chini. Uko kwa serikali tu kwa jina iko kwa serikali.
Asante sana Zigi Mkulima, asante kwa hilo swali, asante. Na kwa lugha ya vijana mheshimiwa, sorry if it sound offensive, lakini wanasema wakishiba hawasumbui hao. Sijui kama uliona hiyo kitu mheshimiwa. Uliona hiyo akisema hawa wakishiba hawasumbui. Ndio nafikiri Zigi Mkulima amejaribu kuexplain, lakini generally hivyo ndo anajaribu kusema kwamba mnaweza kuwa ndani ya serikali but
Yeah. Yeah.
hakuna faida, hakuna natija kubwa sana ambayo watu watapata kutoka sehemu hizi ambazo viongozi hawa wanatoka, na si Western peke yake, hata katika sehemu nyingine.
Yeah.
Na swali lile la dadangu ya kwamba mnasema mko pamoja, lakini ikifika wakati wa uchaguzi ni mapote mapote, ni magroup group tofauti tofauti. Tumalizie na hayo maswali mawili mheshimiwa Shinali.
Asante sana. Asante. Asante sana kwa maoni hiyo, na nafurahia sana kuwa wao ningependa tupate muda sana ya kuwa tu tunaongea hayo, kwa sababu ni mambo ambayo nitakiwa tuanze kuyaweka kwa steps ndio tuweze kuelewana.
Naam.
Nambari ya kwanza, jibu la kwanza ni ya kwamba tumekuwa na Wamalwa kijana. Wakati tulikuwa sure anaenda kuwa deputy president, na vile alivyojiuza kwetu tuliona maana na tukampigia kura.
Yeah.
Waluhya wote walipiga kura Western, sio Waluhya. Actually Western yote iliungana na tulipiga kura moja kwake, na yeye akawa vice president wa Kibaki.
Yeah.
Kiti moja tu ya KANU peke yake ndio ilitoka ya Nambale. Huo ni umoja. So inategemea vile unajiuza, vile unaenda kufanya, ndio inaleta watu pamoja.
Kweli.
Yeah.
Okay.
Si hapa peke yake, si community hii peke yake. Tumeona Ukambani kuna wabunge wa UDA, kuna wabunge wa chama vingine mashinani something.
Yeah.
Kila mahali kuna hiyo inatokea.
Okay.
Yeah. Wakati fulani tutapata pia nafasi ya kuwa na kiongozi na Wakenya waweze kumwamini. Sio Wakenya wa Luhya peke yao, si Wakenya wa Western peke yao.
Ni kweli. Okay.
Wakenya wamwamini, mtaona unity hiyo pia ikipika kura kwa njia hiyo.
Ni kweli.
Yes.
Asante sana Mheshimiwa Bernard Shinali kutoka Ikolomani. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Zungumza tu tukimalizia mwananchi wa Ikolomani na Mkenya ambaye amekusikiliza asubuhi ya leo.
Asante sana kwa Wakenya wote kunisikiza siku ya leo, na tumai nitapata nafasi ingine tuweze kuongea pia. Nafasi hii imeonekana ilikuwa fupi sana, nilipimiwa kama sukari ya kuweka kwa chai. Na kwa watu wa Ikolomani nimshukuru sana.
No.
Tushikane, tufanye kazi kwa hii miaka iko, tuweze kuona kwamba mambo ile tunatarajia iweze kuendeleza. Tufungue KMTC yetu, tupanue Bushiangala TTI kuwe National Polytechnic, tuweze kupanua pia Eregi kuwe Camp University. Coal Refinery ambayo tunatarajia kufungua hivi karibu, kuanza ujenzi hivi karibuni, iweze kufunguka, isaidie Wakenya, watoto wote waweze kupata, watoto wote wa Kenya waweze kupata nafasi ya kufanya kazi hapo, na mengine mengi ambayo tunatarajia kufanya. Tushikane tuweze kuyatimiza. Wakati huu ni wa kazi, si wa siasa. Wakati wa siasa itafika, ikifika basi wakati huo ndio tuweze kuongea zaidi.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Bila shaka tumekuwa naye katika Bunge la Maisha Mheshimiwa Bernard Shinali ambaye ni mbunge kutoka Ikolomani, na tutazidi kutafutana mheshimiwa, angalau kama itawezekana tutaongeza muda kama itawezekana, lakini tutazingatia hayo. Asante sana. Nice suit by the way.
Thank you.
Karibu sana. Asante sana.
Thank you, thank you, thank you.
Asante sana.